Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru sana ambao umeendelea kuweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment zenu wadau wetu mbalimbali ambao mnatufuatilia kutokea maeneo yote ama maeneo mbalimbali kote duniani. Endelea kufanya hivyo pia, na comment yako tutaendelea kuisoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimeweza kukusogezea kwa siku ya leo, ikiwa tayari klabu ya Wekundu Msimbazi wamekwisha kupokea barua kutoka Tanzania Football Federation kwa maana ya TFF kwa ajili ya kuweza kuwazuia kufanya usajili wa wachezaji ambao wanahitaji kufanya usajili kwa msimu huu ama kwa kipindi hiki ambapo dirisha dogo linakwenda kufunguliwa siku chache ama siku zile za usoni. Niko na taarifa hiyo kwa undani sana kwa sababu Simba nao wenyewe wameweza kuzungumza, lakini pia kuna mazungumzo baadhi ambayo yalikwisha kuanza na baadhi ya wachezaji ambao niko na story hiyo ama niko na habari hiyo kuhusiana na wachezaji hao ambao tayari walikwisha kuanza mazungumzo na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, lakini kwa sasa inaonekana kama dili limeweza kuingia mchanga ama tunasema kitumbua kimeingia mchanga mara baada ya kuweza kupata kufungiwa kutokuendelea kufanya usajili dhidi ya wale wachezaji ambao watakuwa wanahitaji kutoka vilabu mbalimbali, huku FIFA ikifanya yao, lakini pia TFF nao wameamua kufanya ya kwao. Ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi ilikwisha kuanza baadhi ya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao huenda wangeweza kutumika katika klabu ya Wekundu Msimbazi kupitia dirisha dogo ambalo linafunguliwa mapema mwezi huu unaokuja, ikiwa imesalia siku chache liweze kuwa wazi. Na mazungumzo yanaelezwa kwamba yalikwisha kuanza kwa baadhi ya wachezaji, na wachezaji hao miongoni mwao ni mchezaji Adebayo. Yeye ameweza kuzungumzwa sana kuhusiana na kuweza kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini imekuwa ni kawaida sana kwa klabu hii kuweza kuzungumzia wachezaji kama hao, huku baadhi ya watu wakionyesha ya kuchoshwa na taarifa hizo ambazo mara nyingi zimekuwa zikisemwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa pia msemaji ameweza kumzungumzia Adebayo ni mchezaji wa namna gani na kueleza kwamba ni mchezaji ambaye anahitajika na klabu ya Wekundu Msimbazi na ni swala la muda tu, muda ndio utakaozungumza kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini kukumbusha pia Cesar Lobi Manzoki ambaye alitajwa sana kwenye msimu ule uliopita, alitajwa karibia misimu miwili tofauti tofauti, lakini alishindwa kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi, hali ambayo imefanya sasa hivi viongozi wakiwa wanataja baadhi ya wadau ambao wamezungumza nao, basi raia ama wale mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi wanakuwa kidogo wanakosa imani. Hivyo Adebayo ametajwa tena katika kikosi cha Wekundu Msimbazi, ingawa bado mambo yanajadiliwa na baadhi ya viongozi wamekuwa na mvutano kuhusiana na issue ya Adebayo, huku wengine wakisema kwamba ni mchezaji ambaye alivuma kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa mchezaji huyo hana tena sifa ya kuweza kucheza katika klabu ya Wekundu Msimbazi, kwa kuwa anachokihitaji kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuisogeza timu ama kuipeleka klabu hiyo katika hatua ya mbele zaidi, hasa ikizingatiwa klabu ya Wekundu Msimbazi imekuwa ikiishia hatua ya robo finali katika michuano ya kimataifa, michuano mingi ama michuano yote ya kimataifa ambayo imekuwa ikishiriki mara nyingi imekuwa ikiishia katika hatua ya robo finali. Sasa wakati wakizungumza na mchezaji huyu Adebayo, lakini pia wachezaji mbalimbali ambao tayari mazungumzo yalikwisha kuanza, wengine wakitokea katika klabu ya ASEC Mimosas, lakini wengine pia wakitokea pale Zambia. Tunafiri mwingine kutokea pale Zambia pia inaelezwa mazungumzo yamekwisha kuanza, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba TFF wameweza kuandika barua ama wameweza kutoa taarifa ya kuweza kuwazuia klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kuweza kufanya usajili, huku FIFA wao wakiwazuia kufanya usajili wa kimataifa, alafu TFF wao wakiwazuia klabu ya Wekundu Msimbazi kufanya usajili wa kitaifa, kwa maana kuwachukua wale wachezaji ambao ni wazawa ama wachezaji wa ndani. Na sababu imewekwa wazi kabla ya Simba kuweza kutoa taarifa yao pia, kwa maana ya kuijibu TFF kwa kutoa taarifa, ni kwamba klabu ya ligi kuu ya NBC, hapa nazungumzia Simba Sports Club, imeweza kufungiwa kusajili mpaka itakapoweza kulipa madai ya klabu Teungueth ya Senegal, ambapo inamhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye walimchukua kwa msimu uliopita na akaitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi. Uamuzi huo umeweza kufanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kuweza kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anacheza timu ya Quevilly Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi ama wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kabla ya hayo yote, klabu hiyo iliweza kufungua kesi FIFA dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipoweza kutolewa, lakini haikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wakati FIFA ikiwa imeendelea kuifungia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na kusajili wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na lenyewe wameweza kuwafungia Simba kuweza kufanya usajili ama uhamisho wa ndani, kwa maana ya wale wachezaji ambao wanasajiliwa katika klabu hiyo lakini wakiwa ni wachezaji wazawa. Kwa hiyo wamepigwa pini kote, TFF wamewapiga pini kwa wachezaji wa ndani, huku FIFA wao wakiwapiga pini kwenye wachezaji wale wa kimataifa ambao walifaa kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na ilielezwa kwamba wachezaji wengi wataachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kama hawataweza kurekebisha ama kuweza kuclear jambo hili kwa kulipa fedha hizi ambazo zilikuwa zinatakiwa, basi huenda klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ikawa katika hali ngumu zaidi, kwa sababu haitakuwa na nafasi ya kuweza kufanya usajili. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka, basi Simba nao wakaweza kutoa taarifa yao ya ufafanuzi kuhusiana na sakata zima la kuweza kuzuiliwa, ambapo imesomeka namna hii. Inasema klabu ya Wekundu wa Msimbazi inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Thionville Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti 2023. Makubaliano ya malipo ni ya awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza asilimia 50 yalilipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kuweza kulipa asilimia 15 ya mauzo ya klabu ya Teungueth ya Senegal. Lakini pia klabu ya Simba inakiri kuwa, habari ndio inasomeka hivyo ama taarifa yao inasomeka hivyo, inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Imeweza kueleza hivyo. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Taarifa hiyo imesomeka hivyo. Hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kutoa sababu za kutokuweza kukamilisha malipo hayo kwamba mawasiliano ya kuwa mazuri na klabu hiyo ya Senegal ambayo imepelekea usumbufu huu ambao umeweza kujitokeza wa kuweza kufungiwa kufanya usajili. Hivyo kama wataweza kukamilisha asilimia hizo ambazo zilitakiwa, basi klabu hiyo huenda ikaendelea kufanya sajili zake kama vile ambavyo baadhi ya viongozi waliweza kuzungumza na kusema kwamba klabu hiyo itasajili na itaachana na baadhi ya wachezaji ambao hawataipa ofa ama hawataweza kuonyesha uwezo mzuri katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Asante sana kwako ambao umeweka comment. Basi wacha kwa uchache na mimi niweze kupitia comment mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau mbalimbali, lakini hakikisha pia unaweka comment yako kwa sababu nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Usiache tafadhali. Lakini ambao huja subscribe, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Huyu anaitwa nani? Haya, anajiita tu user, amesema poa poa Ahmed Ali alivyozungumza kuhusu issue ya kocha. Na mpaka sasa klabu hiyo haijatambulisha kocha. Asante sana. Huyu anajiita Haji Mtundu anasema acha siasa brother, mpira hautaki siasa, unataka vitendo tu. Mnatafuta kocha mwezi mzima na bado mnaleta makocha wa ovyo kabisa. Ameandika hivyo Haji Mtundu. Asante sana Haji, nimesoma ujumbe wako. Haya, huyu anaitwa user pia anasema abaki Kanoti pekee. Haya, ni kuhusiana na wachezaji wanaoachwa, basi amesema hivyo. Mubaraka Waziri anasema ndugu zanguni, tusidanganyane, hakuna kocha. Ameweza kusema hivyo kwamba klabu haina kocha. Haya, Muhammad Gulamali anasema hata mechi ya tarehe, hajaandika tarehe lakini amesema tarehe nadhani ni ya kesho kutwa, Simba kushinda sidhani, wachezaji wamezeeka. Ameandika hivyo Gulamani, akarudia tena akasema kama ikiwezekana kwa sasa waache kumleta kocha mpaka wasajili wachezaji wazuri walio sasa hao wachezaji wameshazeeka. Simba hawafiki mbali. Simba safisha wachezaji na viongozi waliohujumu klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Haya, huyu anasema nisome kama Coutinho wa kujengwa Zanzibar. Viongozi kwetu wa Simba muwe makini sana, mashabiki tunaumia sana, tunafikia mpaka kuacha wake kwa kuumwa na Simba. Haya, amemalizia na emoji moja ya masikitiko hapo. Asante sana, wasalimie sana hapo Zanzibar, waambie Zoomer Online TV tunawapenda sana. Asante kwako ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele. Hakikisha ambao hujafanya hivyo unafanya hivyo na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama.